Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Wakati wa vita baina ya Iran pamoja na Israel dhidi ya Israel, ambapo Marekani ndiyo iliyokuwa kiongozi katika mapambano hayo, lakini ni rais wa Marekani Donald Trump aliyekuwa anahitaji kuona anafanya mazungumzo na Ayatollah Ali-Khamenei. Lakini je, Iran imekabiliana vipi na kile kilichokuwa kikizungumzwa na Trump dhidi ya kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali-Khamenei? Kwani ilifikia hatua walikuwa na mpango wa kumuua, huku rais wa Marekani Bwana Trump akiona hakuna uwezekano wa kuweza kukamilisha hilo. Maneno na maelezo ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Ayatollah Ali-Khamenei, kiongozi muadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran, zimekabiliwa na hatua kali kutoka kwa viongozi wa Iran. Mpango wa Israel na Marekani ilikuwa ni kumuua Ayatollah Ali-Khamenei, lakini kutokana na hali ya ujasusi kukosa taarifa sahihi za alipo Ayatollah Ali-Khamenei, hasa katika kipindi cha kabla na hata wakati wa vita, ilikuwa ni ngumu kumuua kiongozi huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, licha ya kwamba viongozi wa Israel walikuwa wakitoa tishio na shinikizo la kutaka kumuua Ayatollah Ali-Khamenei, lakini majasusi wa Iran wanadai kwamba mpango wao ulishindwa kabisa. Hali ilikuwa ni ngumu kwao kuweza kupata taarifa sahihi za alipo kwanza rais wa Iran, lakini pia na kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali-Khamenei. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi, amesisitiza kuhusiana na suala hili kwamba kama kweli Trump alitaka kufikia makubaliano na Iran, ni lazima angeacha kutoa matamshi ya dharau na yasiyokubalika dhidi ya kiongozi mwadham, matamshi ambayo pia yanaumiza hisia na nyoyo za mamilioni ya wafuasi wake wa kweli. Waziri huyo wa mambo ya kigeni amesisitiza kuwa watu wakubwa na wenye nguvu wa Iran waliodhihirisha dunia kwamba utawala wa Israel hauna budi ila kumkimbilia baba yake Marekani ili kuepuka kusambaratishwa na makombora yetu, hawatavumilia vitisho na matusi yaliyotolewa na utawala huo dhidi ya viongozi wao. Iwapo hali hiyo itapelekea kufanyika makosa makubwa zaidi, Iran haitasita kufichua uwezo wake halisi, na hili bila shaka litaondoa uvumi wowote kuhusu uwezo wa Iran. Ameongeza kwa kusema kwamba nia nzuri huleta nia nzuri na heshima huleta heshima. Uwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa mjini New York pia umejibu vitisho vya kuuawa kiongozi mkuu mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali-Khamenei na Marekani na utawala wa Israel. Katika akaunti zao rasmi za X ziliwahi kusema Marekani na utawala wa Israel zimetishia waziwazi kumuua kiongozi huyo mwadham. Kitendo hiki cha jinai ni mfano wa wazi wa ugaidi na serikali ambao haupaswi kufumbiwa macho. Hata hivyo, wa Iran wanasema walikuwa wazi na walikuwa tayari kumlinda Ayatollah Ali-Khamenei na hakukuwa na namna yoyote ya kuweza kumfikia. Licha ya kauli nzito zilizotolewa na rais wa Marekani kwamba wapo karibu na Khamenei, lakini pia wanamuona na wakati wowote wanaweza wakafanya lolote, lakini akisema kwamba hataweza kumuua. Lakini kwa mujibu wa Abbas Araghchi alikuwa akieleza kwamba ni propaganda za vitisho katika vita. Kufuatia matamshi na vitisho visivyo na haya vilivyotolewa na watawala wa Marekani na Israeli dhidi ya kiongozi mkuu wa Kiislamu Ayatollah Ali-Khamenei, ilielezwa na balozi na mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa, ambapo aliandika barua kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, mwenyekiti wa Baraza la Usalama na mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, akiwataka walani vitisho hivyo kwa nguvu zao zote na kuchukua hatua zinazofaa dhidi ya wanaotoa vitisho hivyo. Katika barua ya mwakilishi huyo wa Iran imesisitiza kuwa vitisho vya Marekani na utawala wa Israel dhidi ya kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ni mfano wa wazi wa ugaidi wa serikali. Iravani aliongeza kuwa tutatoa wito kwa Baraza la Usalama kutekeleza majukumu yake ya kisheria kuhusu matamshi haya ya jinai na uchokozi. Imeonekana kwamba bwabwaja za Trump kuhusu kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran zinatokana na misimamo yake madhubuti dhidi ya misimamo ya kibeberu na ubabe wa Marekani dhidi ya mataifa mengine, ikiwa ni pamoja na msimamo wa Washington dhidi ya mpango wa nyuklia wa amani wa Iran. Ali-Khamenei mara zote amekuwa akijibu kwa nguvu na bila uoga wowote vitisho vya kipumbavu vya Trump, huku akiashiria misimamo ya kimantiki ya Iran na akisisitiza wapiganaji wa taifa la Iran dhidi ya uvamizi wowote wa adui, iwe ni Israel au nchi yoyote.
Kufuatia ujumbe wa tatu wa televisheni Ayatollah Ali Khamenei baada ya utawala wa Israel kuvamia Iran, kituo cha televisheni cha Marekani CNN kilitangaza kuwa katika hotuba yake ya kwanza baada ya kutangaza usitishaji vita vya Iran na Israel, kiongozi wa Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei alijibu ujumbe wa wazi wa rais wa Marekani kwamba Teheran kamwe haitasalimu amri. Rais wa Marekani ambaye alitumia kauli zinazokinzana na tabia zisizo za busara kuhadaa maoni ya umma amekasirishwa mno na maneno ya kiongozi huyo na hatimaye akashindwa kufanya uvumilivu wa maneno yake ambayo yameharibu kabisa simulizi na taswira zake zote za uongo. Nukta nyingine ni kwamba madai mapya ya Donald Trump kuhusu vikwazo dhidi ya Iran ni aina fulani ya jaribio la kuficha kushindwa kwa silaha zake za mashambulizi na mashinikizo ya juu zaidi ya Marekani dhidi ya Iran. Katika taarifa zake za karibuni, Trump alidai kuwa alikusudia upunguzaji wa vikwazo dhidi ya Iran, lakini maneno ya Ayatollah Ali Khamenei yamezuia uamuzi huu. Madai haya ni ya kitoto na kwamba hayana ukweli wowote, lakini yanaonyesha hana uelewa wa kutosha kuhusu hali ya Iran pamoja na watu wake. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.